Kibaki alikuja na Vision 2030 because he knew one day atatoka, lakini Kenya itaenda mbele. Unaona? Lakini sasa leo hii tunaishi Kenya kama Kenya inaisha kesho. Everybody is competing to kuiba, kupora. Na niliambia watu, mimi niliambia watu wa Mumias East. Mimi nilipata tu ndoto ikaniambia, "Peter Salasya, umeshapakwa mafuta kuwa mbunge." Na mimi sasa wakati hiyo mimi nalala kwa mattress yangu ya inchi 2 na nilikuwa nalala chini. So mimi nikatoka nikaanza kuambia watu, bana, mimi nimeshachaguliwa kuwa mbunge. Wanaanza kusema hii mtu ni mwenda simu, achaneni na yeye. Sasa kutoka hapo, by the way, kutoka hapo naenda kutembea natembea, baadaye mimi ndio nikakuwa mbunge. And within those 3 years watu wameona, walinikopesha kura kwa sababu sikuwa na cha kuwapatia. Matanga alikuwa anapatiana shilingi 100 ama 200, naambia nyinyi ndio niko naye. Sasa hii mambo ya presidency yenye tumefika, wakati niliambia watu mimi ndio nimewekwa mafuta, walisema huyu mtu hii bangi ndio inamsumbua, cha nini na yeye, si ndio? Haya, baadaye sasa venye nimesha nikaweka nikaita kwa watu wa online, kwa sababu pia mimi napenda sinema, yani siku hizi mimi si mtu wa sinema, sasa I'm a serious person. So wakasema huyu jamaa anapiga ni content, anapiga content. Nimetembea Western yote, wakasema sijui pesa imetoka kwa Munyoro. Nikatoka pale Western, mimi mwenyewe nikazunguka, nikaenda mpaka Mombasa, mpaka Kilifi, Kwale, Lunga Lunga mpaka kule Tanzania. Wakasema sasa kwa sababu sasa nimetoka nje, sasa hiyo sio ya Munyoro, hii ni ya serikali, sasa wewe ni wa serikali huyu. So baada nimetoka huko nikapiga Mount Kenya kupigwa, sasa nikashikwa kule nikitoka Isiolo. Sasa pale wakanipata pale ma DCI pale nikitoka huko wa Isiolo. Sasa wamerudi sijui nini na nini. So mimi nataka niseme vijana tumedharauliwa sana. Na mimi mwenyewe nimeambia watu, mimi mwenyewe nilichagulia, sina familia, pesa yangu ni ya kufanya ni ya kuzunguka. Silipi kwa sababu wabunge wako na majukumu mingi, wanapeleka watoto kwa international school, term moja miezi 2 analipa milioni 1. Sasa mimi nalipia nani? Sina kufiwa tu magari na kuzunguka. And that is what I need. Nothing else, by the way. So, and what I've discovered from outside there, people, Kenyans want the leader ambaye ata transform this nation. Ndio unaona nimeambia watu saa hii, hawa watu wanatuchezanga, wanakuja na machopa, wanakuja na nini na mambwembwe na nini. Wakishapata sasa serikali, ni time yao ya kukula na marafiki zao. And that's why unaona hii ndio uliona huyu jamaa alileta, akaleta marafiki, watu ambao hata they are not competent to deliver. Ndio ukaona sasa nchi imekosa mwelekeo. Sasa mimi nataka niulize wenzangu wenye wako hapo, wakina Omoshi wakiwa ndani. Omoshi, sisi ndio tutakomboa hii nchi yetu ya Kenya, si ndio? Hiyo hata 10,000 tutapata, lakini tuangalie tuone future yetu kama nation. Ah, vijana wenye unaona hao wote opportunities zimekuwa kama saa hii serikali, saa hii ukisikia tu polisi, yani hata hizo nafasi kidogo za polisi wanagawanyia huko juu. Ukisikia za walimu wanagawanyia. So umeona huyu mwenye anatetea huyu, I wish wewe ungekuwa umepata kwa barua moja ya TSC uende kwa, but iko sawa, but all is going to be well. Sasa mimi nataka kuuliza vijana wenzangu ya kwamba sisi ndio tutakomboa nchi yetu ya Kenya, na sisi mambo ya tribal sisi ndio tutamaliza. Mkitaka kujua ya kwamba there is power in young people, sisi tulikuwa kwa hii maandamano yetu ya baba yeye, tulikuwa hapo ndani. Mimi tulipigwa ma tear gas, tulifanywa nini kwa sufuria kila mahali, lakini hatukuwahi, tulikuwa tunajaribu tufike CBD, wanatorosha mbio. Bara vijana walifika mpaka wakafika mpaka kwa nini parliament na wakakula lunch, unaelewa? So hii inaonyesha kwamba the only people who are going to change this nation are these young people. Hakunako mtu mwingine. And mimi nawaambia, mimi nimetembea hii Kenya, hata vijana sisi tulikuwa tumedhauriwa, wanashindwa wakubwa, huyu kijana anatoa wapi pesa? Na mimi nimepakwa mafuta, nikifika tu nikisimama hivi na watu wanajaa hivi. Nyota ni kubwa. Hii nyota hii inashangaa. That's why unaona hata wakati nilienda Kapsabet, nikafika tu Kapsabet hivi, kusimama tu hivi, vijana wamejaa. Imagine wakale na walinipenda. Polisi mkuja amwambia sisi ndio serikali. Anaongea na hakuna chenye utamfanya. OCS alienda akaendanga nikaongea na vijana. Wakanipeleka na mapikipiki zaidi ya 200, wakanitoa Kapsabet kwenda pale Mosoriot. Sasa wakanipata vijana. Sasa unajua mimi am a peaceful person. Wakajaribu, nikamwambia vijana no need. Tukaenda Eldoret, Wakatufungia kila mahali nisiingie town. Na nikatoka tu na gari tu Subaru tu pole pole. Walishtukia tu niko town, kutoa tu hivi kichwa, vijana wameniona, oh, wamejaa. It took only 5 minutes. Uliona ile umati nilikuwa nayo hiyo Eldoret? 5 minutes. Watu walikuwa wameshajaa. Na by the time polisi alikuwa amekuja nimeongea. Wanakuja nimemaliza, nikacheka na kawacheka. So hii inamaanisha that young people, they want better Kenya. And we are the only people who are going to build this Kenya. So nataka niulize vijana wenzangu, mimi nataka kuanzia leo, ule mwenye amesema sarakasi. Mimi najua nataka mimi ni mtu najichambua. Najua time ya kazi, najua time ya kupiga mbwembwe and all that. Lakini hata time yangu ya kukunywa ka kitu kidogo, lakini sasa siku hizi sipost. Hata nikitaka nikishamaliza kuzunguka Kenya, najificha kwa kona mahali, napiga story zangu na watu wangu. Na mimi nataka kila kijana akuwe hivyo. Sawa sawa. So mimi nataka tushikane mkono, tuweke mambo ya tribal kando, and I swear before God, you will never hear me saying that anything about the tribal. Na